Lakini pia kuna mwingine ambaye niliona Jumapili alisema ni kutoka Kenya, alikuwa pale na kijana fulani. Unakumbuka? Huyu alitumika katika mahusiano, akatumika kama mradi wa mtu mwingine. Yaani mtu mwingine afanikiwe, yeye awe kama chombo cha kufanikisha. Huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa, huyu. Angalia ninachosema ni kweli, angalia, angalia. Umeona? Angalia, angalia. Umeona? Umeona? Yaani hapa kuna mwanaume ambaye anatumia maisha yake kufanikisha kazi zake, lakini huyu maisha yake yamekuwa duni. Mnyanyueni. Mnyanyueni nimfungue, maana naye amestahili kufunguliwa. Kuanzia leo narudisha thamani ya maisha yako. Free. Free. Na neema ya Mungu ni kubwa kwa kila mtu. Popote pale ulipoketi, unapoisikia sauti yangu hapa, popote pale, neema ya Mungu ni kubwa. Huyu ni mwenzako, lakini kabla yako, unajua wewe umeanza kuwa na elimu.
Ndio baba yangu. Tumetimiza mwaka sasa baba.
Mwaka tuangalia, kuna mtu sasa ambaye anatumia maisha yake kwa faida yake. Hii ina maana na chochote unachokifanya wewe kinakuwa care of, kinapitia tu, lakini kinakwenda kwa yule mtu.
Utusaidie baba, ni kweli unachokisema. Mambo yetu ni magumu sana baba.
Ndio.
Tunapitia nyakati ngumu sana. Kila kilichokuwa nacho kimenyang'anywa. Baba yake amefariki, ameuliwa na ndugu zake, umempa sumu. Yaani amenyang'anywa mali zote mpaka makampuni. Huyu ni Mkenya baba, sio Mtanzania.
Mnasikia uthibitisho?
Sio Mtanzania.
Mnasikia?
Tunakuomba baba, tunakuomba.
Mungu hawasahau wa Kenya pia. Na kufungua.
Asante baba, asante.
Na kufungua wewe pia pamoja na mwenzako, maisha yenu yawe ya heri kuanzia leo.
Asante baba.
Mkaanze kuona baraka, vitu vilivyochukuliwa virudi, na fufua uchumi wenu kuanzia sasa. Pokea, imekuwa kwenu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Yuko wapi? Ndio. Yule binti yule, mke wako yule, mwanamke wako. Leo yuko wapi? Leo yuko wapi? Hebu njooni basi hapa. Nilikuwa nafanya unabii siku ile hapa Jumapili, halafu nikafika pale. Nilianza kuongea na wewe, alafu ukaja ukatokeza. Hebu nielezee wewe ambaye nilianza kuongea na wewe. Unakumbuka nilichosema?
Ndio.
Ehe.
Ulisema umenifungua. Nilikuwa na mahusiano kabla ya huyu mwenzangu. Sasa huyo aliyopita ndo alikuwa anatumia nyota yangu kupata mafanikio yake. Ndio.
Mambo mengi nilikwambia yote. Na mnakumbuka nyinyi mliokuwa, ilikuwa ni kama pale hivi.
Ndio nabii.
Kuna nguvu za giza ziliripuka pale. Wewe uliona.
Ndio, ndio.
Na baada ya hapo wiki mmeishije?
Ni neema kubwa sana baba.
Hebu eleza.
Kwanza namshukuru Mungu kwa kupata nafasi hii kuweza kufika hapa. Unajua mahali hapa sio pa kawaida kwa kweli. Kuna nguvu za ajabu sana.
Hallelujah.
Sana. Yaani mimi mwenyewe unaweza ukaniona natetemeka, yaani sielewi nafasi nimeipataje. Namshukuru Mungu sana kwa hili. Pili, nakushukuru baba yangu Nabii Mkuu Dr. GeorDavie. Ni mtu ambaye kwa kweli umenitamkia kwa muda mfupi sana. Halafu kuanzia siku hiyo mpaka sasa ni mtu ambaye naona neema ya ajabu sana.
Hallelujah.
Yaani mnajua wenzangu, mimi niliwahi kujaga mahali hapa.
Geukia na wewe kule wakuone na wao.
Niliwahi kufika mahali hapa lakini nikatoroka.
Ukatoroka.
Nikatoroka. Naomba niwe mkweli kwa sababu mahali hapa huwezi kudanganya. Kwa kweli huwezi. Kwa hiyo misukosuko ya maisha na nyakati ngumu nilizopitia zikanifanya nikukumbuka kitu kimoja kwamba mahali hapa kuna msaada. Unajua
Hallelujah.
Mungu alinifanikisha kukutana na mwenzangu. Huyu ni Mkenya. Nilikutana naye tu katika shughuli zangu za kikazi. Bahati nzuri kuanzia muda huo tukawa tumefahamiana, tukawa tuna mahusiano. Lakini upande wake kulikuwa kuna misukosuko mingi mikubwa sana. Ni mtu ambaye alikuwa ametokea katika familia ya kitajiri. Mafanikio yalikuwepo nyumbani kwao. Lakini kilichokuja kutokea ni kwamba hakuweza kupata neema ya ule utajiri uliokuwepo nyumbani kwao kwa kipindi chote ambacho ametoka nyumbani kwao Kenya kuwa na mimi hapa Tanzania. Kwa hiyo ni roho nyingi sana zilikuwa zikimfuatilia, roho za kukataliwa, roho za kupoteza vitu katika mazingira ya kutatanisha, mpaka kufikia sasa ni kwamba hapa alipo yeye ni yatima. Mama yake alifariki wakati yeye alipokuwa mdogo sana, na sasa baba yake amefariki juzi tu, hana hata miezi miwili imeisha. Nilikutana na rafiki yangu mmoja ambaye bado ni muumini wa hapa, nikakimbilia mahali hapa, akanishauri kwamba nenda pale utapata neema. Na siku hiyo baba, bila kusahau, ulikuwa unahudumia watu ambao ni wageni.
Ndio.
Ilikuwa siku ya Jumatatu. Watu wale ambao huwa ni wageni wanapaswa kulipa kama shilingi 500,000 hivi ili kukuona tu wewe baba, kueleza mambo yako hapa.
Ndio. Kabisa, kabisa.
Mimi nilikuja na shilingi 10,000 tu. Na nilikaa pale. Bahati nzuri nikampata mama ambaye alinishauri, akaniambia kwamba baba huyu ni mtu ambaye ana neema, ana huruma sana. Akaniambia wewe wakati wa ameita watu wakapande mbegu, hebu mkimbilie chap, chomeka shida yako pale haraka haraka, halafu utapata kibali.
Chomeka rupia.
Yeah, of course. Na nilifanya hivyo. Nilifanya hivyo, nilifika hapa kwako, nikakulilia shida, nikakwambia baba, mke wangu yuko Kenya, ndugu zake wanataka kutuua.
Yes.
Na ni kweli, maana baada ya hapo wale watu wangegeukia kwangu, maana mimi ndio nilikuwa namshauri mke wangu. Kwa hiyo nikakulilia shida baba, nikakwambia kwamba ndugu zake wanamdhulumu vitu vyake.
Nikakwambiaje kwa kifupi?
Kitu ambacho ulinitamkia baba, nilikushangaa sana, kwa sababu mimi nilikuja kueleza shida za huyu mwenzangu, lakini cha ajabu ukaanza na mimi. Yaani nilishangaa. Ukaniambia kwamba umeniwekea ukuta na umeondosha vita yote itakayoinuka juu yangu mimi. Na pili ukanitamkia tena umenifungua vifungo vyote. Kwa kweli sikuelewa maana yake nini.
Ndio hii maana yake.
Sasa siku cha ajabu sasa, siku nilipotoka hapa, nilikofika pale barabarani, huyo ananipigia simu ananiambia kwamba wale watu walikamatwa muda ule ule. Yaani muda pale nimetoka nimefika barabarani pale, muda ule ule wamekamatwa.
Ulipotoka hapa.
Na haijaisha muda mrefu, ndani ya wiki moja wale watu wakapatiwa hukumu. Hukumu ya yule mama, kwa sababu yeye ndo aliyepanga njama ya kumuua baba yake huyu, alimwekea sumu na akafariki. Na alikufa kwenye gari, anaendesha gari. Kumbe ile sumu ilikuwa inaua taratibu. Yule mama alihukumiwa kifungo cha miaka 30 au kunyongwa. Hivi
Kwa hiyo nguvu ya nabii, jamani, mmesikia alichosema baada ya kutoka hapa alipofika pale.
of course.
Huyu alipiga simu. Si mmesikia? Hilo ndo kubwa. Hebu sogeni kidogo niwabariki. Manake muda nao unakwenda. Mimi nataka, najua mna mambo mengi, nataka niwaguse tu kifupi ya kwamba mipango yenu ikamilike sasa. Hili neno mmelisikia, mipango yenu ya baraka ikamilike sasa. Kuanzia dakika hii kila kitu kianze kurejea sawa sawa, na achilia nguvu ya Mungu juu yenu. Imekuwa kweli. Amen. Unasema?
Yaani ni kama nafasi tu ya upendeleo kwa kweli. Mimi leo nimejiandaa vizuri, sikujua kama ningeweza kupata upendeleo wa namna hii. Niliandaa sadaka kwa ajili ya kutimiza neno lako ambalo ulitamkia siku ile pale mke wangu alipoanguka pale. Ulitamkia kwamba vitu vyote vikapate kurejea, vyote alivyonyang'anywa mwenzangu.
Ndio.
Na siku hiyo nilipanda mbegu yangu mahali hapa. Lakini sikuishia hapo, nikasema lazima neno hilo litimie kwa imani. Na nikaandaa mbegu yangu Ya kwangu na ya mke wangu. Naomba niwasilishe mbele zako Baba ili kutimiza unabii wako ambao tayari kinywa cha Bwana kimeshatamka.
Sasa weka hapa alafu nikuambie neno la unabii. Sasa nyinyi mmeanza kuishi muda gani sasa hivi? Mwaka mmoja.
Ndiyo, mwaka mmoja baba.
Bado mapema.
Ndiyo baba.
Sasa nawatamkia hivi.
Ndiyo baba.
Nyinyi mambo yenu yameshafunguka tayari.
Amen. Amen baba.
Na zile pesa ulizokuwa unataka kutoka kwa huyu zote zimeshapatikana.
Amen, nashukuru sana. Really?
Yani kile ulichokifuata kwa huyu.
Thank you. Amen. No. Nime appreciate.
Sasa mbona mnaondoka? Kaa bado sijamaliza.
No, nime appreciate.
Simama, simama hapo hapo. Yaani kile ulichokifuata, nakwambia zile fedha mtaitwa, mtaenda kupokea.
Amen, amen.
Kuna documents naona mnaitwa kuzisign, mkabidhiwe, mkabidhiwe.
Wow, thank you.
Na wewe kama mwanaume kwake utakuwa kama ndo mmiliki.
Amen, amen baba, amen.
Lakini nakutahadharisha kwamba mtakuja kuachana alafu mtagombana.
Ndio baba. Oh baba.
Huu ndio unabii, si mimi ndio nasema unabii. Sasa bora muombe neema sasa, kwa sababu utakuwa tajiri alafu utanenepa.
Tusaidie baba. Tusaidie baba.
Utakuwa tajiri utanenepa.
Tusaidie baba.
Ukinenepa utaonekana kama Msomali, kama Mwarabu. Yaani hata ukitembea hivi watu watafikiri wewe ni Mwarabu au Msomali.
Tunaomba rehema baba.
Utakuwa na magari. Unaona unabii wangu, mambo yako yatafunguka, lakini na kuona utaanza kushindwa hata kumpakia huyu kwenye gari. Utaanza kushindwa. Ila vile vitu vyote vyote ulivyotaka, ulivyovitaka tayari vimepatikana. Mnaitwa kwenda kusaini, mtasaini, utapata kila kitu, mtakuwa tajiri, mambo yenu yamefunguka. Lakini nataka uahidi kwamba utampenda kweli, maanake huyu ndo sasa atakupa utajiri.
Baba, naomba nikuahidi baba yangu. Ninakuahidi baba kwa moyo wangu wote. Sitokengeuka na wala sitoweza kuelekeza moyo wangu kwingine zaidi kwa mke wangu.
Nasema hivi kwa sababu huyu msichana amepata tabu sana.
Ni kweli, ni kweli.
Amekuwa na wanaume wengine wengine, lakini wanamdamp. Sasa hivi wewe nyota yako imeendana na nyota yake.
Amen.
Lakini hii unabii yote nimeizungumza hapa ndio itakavyotokea. Kwa hiyo sasa utafanyaje?
Baba, naomba utusaidie baba. Siwe nampenda, of course nampenda sana.
Kuna msichana fulani naenda mbele na fast forward, naona kuna msichana fulani anataka kuwa kama Mwarabu hivi.
Nampenda na
Kama Mwarabu hivi. Mwarabu hivi. Mwarabu hivi. Mwarabu hivi.
Baba, yani nimesarenda kwako. Kwa kweli nimesarenda.
Ana kiuno chembamba. Ana kiuno chembamba na huku kidogo.
Nimesarenda kwako baba, nimesarenda. Ni kweli baba unachokisema, katika kuishi kwangu nilikuwa nikifikiria kwamba mwanamke nitakayekuja kumwoa atakuwa na asili ya Kiarabu au asili yoyote ya Kizungu, lakini asiwe Mwafrika. Lakini nashindwa kuelewa baba, unajuaje yote haya? Unajua
Uzuri ninachokupenda ni kwamba unakiri ukweli, na ukweli ndio utakao kuweka huru. Sasa binti, umesikia unabii?
Ndiyo baba. Ndiyo.
Kwa sasa hivi hakuna mwanaume anayeweza kukusaidia wewe zaidi ya huyu. Huyu ndo anaweza kukusaidia.
Amen baba.
Tatizo ni kwamba baada ya mshafaulu mkaanza nani, atakuwa ananepa, anakaa vizuri. Na unajua ni kijana, muangalie alivyo.
Jana yuko vizuri huyu. Hapo unamuona atang'aa, atakuwa mweupe. Ni shida tu sasa hivi. Atakuwa mweupe huyu. Huyu asili yake ni mweupe. Hapo ni shida. Ngoja nikae kidogo. Sasa akiwa mweupe, ile iliyofanyika itarudi. Kuna huyo dada mwingine namuona, nimemuelezea atakuja na utamuona kwa macho. Lakini wakati huo mna pesa, mna kila kitu na unakuwa na hivi. Kwa hiyo utafanyaje ikishafikia level hiyo? Huu nabii kwa kina. Mimi ni nabii, ni senior prophet. Mimi ni senior prophet. Hapa kwangu hakuna mambo ya kusema go deeper papa, naenda deeper zaidi ya wapi? Maana tayari mimi niko deeper always. Once you are a senior you are deeper. Hebu umenisikia? Utafanyaje?
Nampenda baba, naomba utusaidie. Naomba utusaidie baba.
Ataanza kusafiri huyu kwenda nje. Namuona anaenda nchi za Kiarabu nyingi, anaenda Marekani. Ataanza kuwa na kampuni kubwa kubwa tu, lakini itatokana na hizi document ambazo unaona mnazisign na kupewa nani utajiri. How will you handle this?
Naomba unisaidie baba.
No, hujajibu swali. Utahandle vipi jambo hili? Wakati ukiwa unaenda unakuta amepanda gari yake safi, kuna mdada amekaa pale mwenye asili ya Kiarabu. Anakuambia huyu ni business partner na kadhalika. Lakini ndio hivyo. Anakuambia usijali baby, usijali, nenda nyumbani na kuja. Utahandle vipi? Maana haya mambo ninayoongea ndio yanakuja. Nyinyi si mlitaka unabii? Siku ile niliwafungua, leo ndo nawapa unabii. Na ni baada ya kutoa sadaka yenu. Lakini kuna hiki kitu kitawazuia hiki hapa ninachoongea sasa hivi. Lazima mbadili kuanzia sasa.
Tusaidie baba yangu, tusaidie. Mimi natamani nilivyo, yani nilikofika hapa kwa mara hii nyingine, kwa kweli sitaki kutoka tena hapa. Natamani baba tufunge ndoa yetu hapa, maana hatujafunga ndoa sasa. Baba tusaidie tu kwa kweli, maana ni mengi umenishangaza. Najiuliza umejuaje mambo yangu ya rohoni ambayo unayawaza mimi. Niliyawaza zamani sana baba, umeyajuaje? Unisaidie baba, nisaidie, wewe ndio baba yangu na ndio maana nikakimbilia hapa. Namuomba yule Mungu aliyeniongoza kufika mahali hapa anisaidie tu, anirehemu. Kwa kweli ni jambo baya kumwacha mwenzangu, maana tumehangaika naye.
Utakuwa na mwili mkubwa mzuri, mwanaume kweli mzuri, mwenye mwili mzuri, amependeza.
Tusaidie baba, tusaidie, tupatanishe, tupatanishe baba, tupatanishe, tuunganishe baba.
Ukichana nywele zinachanika.
Mimi niko tayari, tufungishe hata ndoa ya milele baba.
Jamani, mnanisikia ninachoongea?
Tusaidie baba, tusaidie.
Lakini kuna tatizo moja, binti huyu ndio anayekuvusha wewe, kwa sababu nyota yake na ya kwako zimeendana katika mapito mnayopita. Yani huyu ndio atakuvusha, isipokuwa tatizo linakuja baada ya hapo, haya mambo ninayosema yatatokea. Utahandle vipi?
Baba, sitaweza bila wewe.
Me, I can't come to your house.
Nisaidie baba.
Yani huyu atakuwa mzuri sana, handsome. Wewe unafikiri sasa hivi ni handsome? Atakuwa vizuri kuliko akizaa watoto utafikiri shombe. Huyu asili yake amechanganyika mbegu yake kwao. Sijui kama alishakwambia. Mimi najua mpaka kwao. Najua mpaka babu yake, mpaka marehemu wale mababu waliokufa. Wana asili ya mchanganyiko.
Yaani mpaka wewe utajiona ustahili kuwa naye. Wewe utajiona ustahili kuwa naye wewe. Wacha na mimi nikae. Kaa chini. Kaa chini, kaa chini hapo msichana. Utafanyaje? How will you handle this? Nataka niwasaidie leo mvuke. Hii ndo kazi yangu mimi.
Sijui baba nitafanyaje.
You have to say it, you have to confess it now. Vinginevyo mpango mzima wa mafanikio yanafutwa.
Kwa kuwa baba atakuwa ameshaamua kufanya hivyo.
Ila kukupenda atakupenda, atakuwa anakutunza kila kitu, lakini ndio hivyo sasa. Yaani atakuwa maisha yake yamebadilika. Una miaka mingapi sasa hivi? Na wewe?
Na miaka 21.
Una miaka mingapi?
21.
Wow. Wallahi. Sasa mimi nataka useme, kwa hiyo utafanyaje?
Nisaidie baba, sijui cha kufanya.
Okay, sasa na wewe unasemaje? Toa tamko moja kabla sijamaliza kuamua hii kesi.
Mimi naomba rehema baba, ikiwezekana futilia mbali jambo hili, maana kwa neno lako baba, kwa neno lako sema neno moja tu na roho yangu itapona. Nisaidie baba, nisaidie. Mtoto wa watu ni yatima, nimepata mpaka kibali kwa marehemu baba yake, alafu leo nimterekeze. Nisaidie baba, nisaidie. Marehemu baba yake amenipa kibali, ameniambia nimekukabidhi maskini, nisaidie tu baba yangu. Sasa atakuwa wapi kama yeye ndio daraja langu la mafanikio, halafu nimterekeze? Baba nisaidie, tupe tu hii rehema baba.
Na huwezi kufanikiwa bila huyu. Kwa sasa hivi ufunguo Mungu amewaunganisha, nyota zenu zimeoana.
Ni kweli baba,
Maana mimi nawaambia kila kitu hapa hapa.
ni kweli baba,
Hamna nabii anaongea kama ninavyoongea kirahisi namna hii.
ni kweli baba,
Kama mtu anapiga hadithi na watu, lakini ndio ukweli wa maisha yao.
ni kweli baba.
Nabii yoyote saa hizi ukimkuta huko anajikaza, anaongea, utafikiri sijui ni kazi kutoa unabii. Mimi ni senior prophet. Mimi sio major prophet. Mimi ni senior prophet.
Baba, kweli nguvu yako nimeiona na nazidi kuiona, kwa sababu toka nimefika mahali hapa mimi nimekuwa kutamkiwa kila siku.
Sasa
Tusaidie baba, nashindwa kuelewa hii ni neema gani, yaani inapita kiwango. Ni nguvu za Mungu za ajabu ziko mahali hapa. Tusaidie baba.
Sawa. Sasa mimi nataka kufuta hili jambo.
Amen.
Awamu ya kwanza. Hii ni awamu ya kwanza.
Amen.
Nalifuta hili jambo, mfikie mafanikio.
Amen. Amen.
Na mtakapofikia mafanikio mtarudi tena niwape siri ya kuendelea. Sasa msiporudi basi haya yatakuja, lakini mtafanikiwa, mtarudi na hamtarudi mikono mitupu. Mmefunguka. Sasa tayari mmefurahi eh?